Hapa bado tupo ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha na ni mwendelezo wa zoezi la ufuatiliaji wa matibabu, utafiti wa ugonjwa wa ngozi wa twiga ambao umedokezwa tayari, umeshajionyesha kwa baadhi ya wanyama hawa ambao ni alama ya taifa katika hifadhi ya taifa Mikumi, hifadhi ya taifa Tarangire na hifadhi ya taifa Ruaha. Dr. Julius Keyyu ni mkurugenzi wa utafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, ambaye pia ndiye mratibu wa zoezi hili la kuhakikisha wale twiga wote ambao wameonyesha dalili za ugonjwa huu wa ngozi katika maeneo yao ya miguu wanafuatiliwa kwa ukaribu na kuona majaribio ya awali ambayo tayari yameshaanza yanaleta tafsiri gani au yanaleta tumaini gani jipya katika kutafuta suluhu au tiba ya ugonjwa huu wa twiga.
Matokeo ya awali ambayo ni ya hapa uwandani ambayo yanatokana na ukaguzi ambao tumekuwa tukiufanya kwa hawa twiga waliotibiwa yameonyesha kwamba twiga waliotibiwa dawa ya kudhibiti bakteria pekee au antibiotic, dawa imeonyesha ufanisi wa asilimia 50 kwa twiga waliotibiwa. Lakini twiga ambao walipewa dawa ya kudhibiti minyoo pekee, dawa ya Ivermectin, matibabu yameonyesha ufanisi wa asilimia 60. Lakini kundi hili la tatu ambalo lilipewa dawa zote mbili, dawa ya kudhibiti bakteria na dawa ya kudhibiti minyoo, matibabu yameonyesha ufanisi wa asilimia 66.6. Kwa hiyo matokeo ya awali ya uwandani, wakati tunasubiri matokeo ya kwenye maabara, yameonyesha dhahiri kwamba matumizi ya aina mbili za dawa kwa maana ya antibiotic ambayo ni dawa ya kuua bakteria na Ivermectin ambayo ni dawa ya kuua minyoo yana ufanisi wa asilimia 66.6. Na kama ugonjwa huu unasambaa, wito wangu ni wadau wote wa uhifadhi na utalii, watafiti wote nchini, lakini na conservation NGO au wafadhili wa uhifadhi, tuungane pamoja kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa tatizo hili.
Mimi naitwa Doto Kadoshe wa Kadoshi TV, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira. Kadoshi TV, always on time. Ciao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.